Ile itakuwa ikitoa, inatoa mambo mazuri.
Yes.
Tukipanda maharagwe, tuwe tunavuna maharagwe.
Yes.
Hiyo sio, haikuwa neno langu, ilikuwa tu ya kupitia.
Amen.
Na niweke yule ambaye alisoma nguvu ya kwamba ni mzuri kuwa unasoma neno la Bwana.
Amen. Yes.
Na iko mtu ambao linabarikianga katika kanisa.
Amen.
Kwa sababu hata kama sikuwa ninakula, hata kama sikuwa ninatabiri mambo mazuri, sasa nitaanza kutabiri maneno mazuri ambaye inatoka kutoka kwa kinywa changu.
Yes. Amen.
Nitakuwa nikikula kutoka kwa roho, ili niwe nikiongea mambo ya kiroho.
Yes. Amen.
Siku ingine au siku chache zilizopita,
Yes.
siku ambazo zilizopita tuliongea juu ya rafiki, na rafiki tukaona ako na madhara yake.
Yes.
Tukaona rafiki anaweza kuongoza ukawe umepotea.
Yes.
Tuliongea maneno mengi sana kuhusu rafiki, na tukaona ya kwamba rafiki ndiye anakuingiza kwa mambo mabaya, kwa sababu hata tukiwa manyumbani mwetu, rafiki yule ambaye anakuanga wa dhati hawezi kukufanya mambo mabaya.
Ndio.
Lakini yule rafiki ambaye ana unafiki ndani yake, huyo ndiye anakuingiza kwa mambo mabaya na mambo machafu. Neno la Bwana lilikuwa linatuambia tujihadhari habari ya urafiki, urafiki mbaya.
Ndio.
Na urafiki mbaya tunakuaga na wao kila siku, hapa na pale, every day. Tukiwa kazini, sio wote ambao wanapendezwa na vile unafanya. Wengine wanajifanya ni marafiki. Wengine wanajifanya ati wao ni watu wazuri mbele yako. Lakini wakikutenga hivi, wanaanza kukuchochea. Wanaanza kuporomosha biashara yako. Hata kama mumeajiriwa pamoja. Pengine huyo ambaye mumeajiriwa pamoja anakushuki au anasikia vibaya kwa ajili ya vile Mungu amekutendea. Anaanza kukuletea fitina. Lakini wakati mko na yeye, yeye ni rafiki wa dhati.
Ndio.
Anakuambia mambo mazuri, anakuambia mambo mazuri. Lakini akiondoka tu pande ile ingine, wewe unaona kweli huyu sio rafiki. Ndiye anakujibia huku chini. Tunaweza kuwa na marafiki tofauti tofauti. Unaweza kuwa uko kwa shule, mwalimu si rafiki yako, lakini ni mwalimu wako. Ni mwalimu lakini sio rafiki.
Yes.
Unaweza kuwa na mtu ambaye ni mkubwa wako lakini sio rafiki. Hata vile vile unaweza kuwa na mke lakini sio rafiki.
Yes.
Unaweza kuwa na bwana lakini sio rafiki. Lakini mlioana na nyote mko katika nyumba moja, lakini sio rafiki yako. Ningetaka kufafanua ni kwa sababu pengine usikwazike.
Yes.
Yule mtu ambaye mnakuanga pamoja na yeye, huyo ndiye anajua shida zako, huyo ndiye anajua weakness zako, huyo ndiye anajua tofauti zako na zile zingine. Na vile ninasema mnaweza kuwa hata uwe student lakini mwalimu sio rafiki yako. Ni kwa nini watoto wanaanguka? Ni kwa nini watoto wanafanyiwa mambo mabaya na walimu wao?
Yes.
Ni kwa sababu sio rafiki.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa na bwana na sio rafiki. Unaweza kuwa na bibi na sio rafiki. Ningetaka muwe na ufafanuo huo. Ni kwa sababu kama rafiki yako wa dhati kabisa hawezi kukufanya mambo mabaya, hawezi kukudhulumu. Nani anakubaliana na mimi? Haleluya.
Amen.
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 Huwa mimi naongea mambo machache Na hiyo mambo machache ukiangalia mzuri inakuwaga na uzito kiasi.
Yes. Ndio.
Na siku moja tutaangalia how can you live with somebody who is not a friend.
Yes.
Unaweza kuishi aje na mke ambaye sio rafiki na bwana ambaye sio rafiki.
Yes.
Unaweza kushiriki kwenda kwa shule au uajiriwe kazi, unaweza kaa aje na watu ambaye sio marafiki yako.
Yes.
Delilah vile tuliona alijifanya rafiki wa Samson, akajifanya rafiki sana wa Samson, lakini Samson hakuwa anajua.
Yes.
Si walikuwa pamoja, walikuwa wote pamoja na walikuwa wanatenda mambo pamoja, lakini iko mtu mmoja kati yao alikuwa na unafiki sana, alikuwa Delilah.
Ndio. Yes.
Alikuwa on a mission kuangusha Samson. Unaweza kuwa na mtu na ako na mission ya kukuangusha. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa na mshirika na ako na mission ya kuangusha ushirika wako. Unaweza kuwa na mke ako na mission ya kukuangusha. Haleluya.
Amen.
Itabidi tumakinike sana.
Yes.
Unaweza kuwa na brother au sister na sio rafiki. Kwa nini Kain aliua? Kwa nini Kain aliua Abel na alikuwa wamezaliwa kutoka tumbo moja?
Yes.
Walikuwa marafiki kweli?
Hapana.
No, but they were brothers. Hiyo ni maandishi ambayo imenenwa. Unaweza kuwa na mzazi na sio rafiki yako. Mzazi na sio rafiki yako, au mtoto sio rafiki yako. Siku ingine tulisikia iko mtoto aliua baba yake na mama yake. Aliwaua akiwa rafiki? Hapana. Kwa hivyo unaweza zaa mtu ana sio rafiki yako. Unaweza zaliwa na mtu ambaye sio rafiki yako. Siku moja anakufikiria mambo mabaya. Ukimfikiria mambo mazuri, anakufikiria mambo mabaya. Ni ngumu sana kutambua rafiki ambaye sio rafiki mzuri. Ni vigumu sana. Na kila unenapo na yeyote yule ambaye unanena naye, uwe ukijua ya kwamba anaweza kuwa ni adui yako. Nena maneno ambayo yanastahili mbele zako na mbele zake na mbele za Bwana, na hakuna wakati utaaibika.
Yes.
Hata kama ni mfanyabiashara ambaye mko pamoja na yeye, ako kando na wewe, jua ya kwamba anaweza geuka asiwe rafiki. Hata kama anakuulizia mambo mazito ya biashara yake, usijaribu kumwambia siri za wokovu wako. Amen.
Amen.
Nataka hiyo ilikuwa tu mambo ambayo yaliyopita.
Yes.
Nataka leo tuone kutoka kitabu cha Genesis 48. Genesis 48. Nitaongea juu ya kijana mmoja alikuwa anaitwa Manase na mwingine alikuwa anaitwa Ephraim. Manase and Ephraim.
Yes.
Beja, tunasoma juu ya Manase na Ephraim.
Amen.
Hawa walikuwa watoto. Walikuwa watoto wa nani? Nani anaweza jua? Ephraim na Manase walikuwa wamezaliwa pamoja, walikuwa brothers. Nikimfafanulia pahali ambao walitoka, tutaanza na wakati wa Jacob. Jacob alikuwa na wanawake wangapi?
Wawili.
Jacob alikuwa na wana 12. 12 sons of Jacob. Na hawa kulikuwa na mmoja wao aliyekuwa anachunga, alikuwa anaachwa nyumbani.
Jacob alikuwa anampenda sana, alikuwa anaitwa Jacob, Joseph. Joseph, na nitauliza hata wale wako kwa shule wasikilize kabisa, wasikilize kabisa. Joseph aliuzwa na ndugu zake Misri kwa sababu alikuwa anaota ndoto tofauti tofauti. Siku moja akaota mwezi na jua na njata zikiwa zinainamia Joseph. Na wakati hao wana wao walisikia hivyo, wakasikia uchungu sana ndani yao, wakafikiria huyu atakuwa hata baba na mama na sisi tutamuinamia. Wakasema wamuuawe. Wakati walipanga kumuua, wakamshika, wakamfunga, wakamuingiza katika shimo ili akufie huko. Lakini wakati alipokuwa wakifanya hivyo, wakaona watu wa kununua slaves. Wakaona si tumtoe huyu ndugu yetu, badala ya tumuue, tumuuze kwa hawa watu, kwa hawa slaves. Akanunuliwa na watu wa Egypt, akauzwa Egypt. Joseph aliuzwa Egypt, na wakati aliuzwa Egypt, akaenda akawa pia akaenda akaanza kufafanua ndoto za mfalme wa nchi hiyo. Siku moja mfalme wa nchi hiyo akaota ndoto. Nataka tuangalie, nataka tujue Manase na Efraim walitoka wapi. Wakati aliota ndoto ya kwamba 7 cows zilizokuwa zimekonda sana na zingine saba zilikuwa zimenona sana, na hawa walikuwa wamekonda wakakula wale ambao walikuwa wanono. Sasa hiyo ndoto ikasumbua sana huyo mfalme. Sasa akauliza wale ambao walikuwa wakubwa wao. Sasa wote wakashindwa. Kukasemekana ya kwamba kutoka Misri, kutoka Canaan, kuko na mtu mmoja alikuwa anaitwa Joseph na anafafanua ndoto na zikatimia vile amefafanua. Joseph akaletwa, na wakati aliletwa akafafanua, akasema hii ng'ombe saba ambao zilikuwa ziko konde ni miaka 7, ilianza ile nono, zile nono zikakuja ni miaka 7 ambayo ilikuwa na utajiri mwingi. Zilianza gani, ni ng'ombe gani zilianza?
Zilianza ni konde.
Eh?
Zilikuwa konde zile.
Zilianza zile zilikuwa konde. Ai wapendwa, tunasomanga Biblia na hiyo ni story mzuri na ni story tamu.
Zilianza zile nono.
Zilianza zile nono.
Yes.
Haya, hizo nono zikaanza. Hiyo nono ni miaka 7 ya chakula mingi, chakula mingi katika nchi hiyo itakuja.
Ndio.
Na hizi zingine 7 ambaye zilikuwa konde zikafuatilia, ikakula ile ambaye ilikuwa nono.
Nono.
Miaka ile 7 chakula ile yote walikuwa wamekutana, wamechanga, zikakuliwa miaka hiyo ingine 7.
Yes.
Ndio mchungaji vile ilikuwa inaendelea. Sasa tukiangalia kutoka, tusome 41 Genesis 41. Nataka tuende huko Genesis 41.
Yes.
Tuone ni mstari gani.
Verses 50. 41 mstari wa 50. Ikasema, kabla ya kuja miaka ya njaa, Yusufu akazaliwa wana wawili ambao Asenathi binti ya Potifera kuhani wa Oni alimzalia. And unto Joseph were born two sons before the years of famine came, which Asenath, the daughter of Potiphera, priest of the On, bare unto him. Joseph wakati alikuwa Misri, akaonana na msichana wa mtu alikuwa anaitwa Potifera na akamuoa. Na wakati alimuoa alimzalia watoto wawili. Hawa watoto wawili Joseph alizaa 50, 51. And Joseph called the name of the firstborn Manasseh, for God said, has made me forget my toil and all my father's house. Yusufu akamuita jina lake yule aliyezaliwa kwanza Manase.
Amen.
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 Amen. Yes, kuja pande ile, kuja pande hiyo. Siku moja nilikuwa mwalimu, nilikuwa na discipline. Sasa itakuwa sawa. Sasa hapa uko sawa? Haya. Sawa sawa. Tumeona mtoto wa kwanza alikuwa anaitwa Manase.
Yes.
Manase. Wa pili alikuwa Ephraim.
Yes.
Ephraim. Manase unamchuka sana kwa sababu pahali tunaingia kwa hiyo majina yote mawili itakuwa pahali ambaye hata wewe utapenda.
Yes.
Manase na Ephraim walizaliwa na mke au msichana wa Mumisri. Mama yao alikuwa Mmisri, lakini baba yao Joseph alikuwa Mwisraeli.
Yes. Yes.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo hiyo ni damu mbili ambazo ziko kando.
Yes.
Haya, turuke hapo sasa, hiyo muweke kando, tutaikujia saa ingine. Tuende 48. Genesis 48 verses 1. Na kabla tusome hiyo verses 1. Sasa huyu Joseph kukawa na giza wakati wa ule alikuwa amesema kuko na ile ng'ombe ikakuliwa na kukawa na njaa sana katika nchi yote. Sasa ile chakula walikuwa wamekusanya, walikuwa wameziweka huko Misri kwa sababu Joseph alikuwa amewekwa mkuu.
Yes.
Sasa Joseph alikuwa ni story kubwa. Alikuwa amewaleta baba yake na brother zake katika Misri kwa sababu huko ndiko kulikuwa kumesalia chakula. Alikuwa amewaweka pahali ambayo walikuwa wamechaguliwa waende wakachunge wakawe huko. Ni kwa sababu hebu tuseme ni kama kutoka hapa na Nyeri au tuseme hapa na Eldoret, walikuwa wanalisha huko, naye Joseph alikuwa katika ikulu ya hiyo nchi. Sasa Joseph akasikia, hebu tukisoma huko mstari wa kwanza, akasikia ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama, baba yako hawezi akatwaa wanawe wawili.
Bana.
Hapana. Ikawa baada ya mambo hayo, Yusufu akaambiwa, tazama, baba yako hawezi, baba yako hawezi. In English it says, and it came to pass after these things that one told Joseph, behold, your father is very sick.
Yes.
Your father is very sick.
Ndio.
So go. He took with him his two sons, Manasseh and Ephraim. Akatoka ikulu na wanawe wawili, Ephraim na Manase, wakaenda kuangalia baba yao. Wakati walimkuta, walienda kumwangalia. Verses 2. Naye akaarifiwa Yakobo ya kwamba angalia, wanao Yusufu anakuja kwako Israeli. Akajitoa nguvu, akaketi juu ya kitanda. Naye Yakobo akaelezwa na mtu hata yule Joseph ambaye alikuwa huko katika ikulu anakuja. Naye Yakobo kwa sababu alikuwa mgonjwa, alikuwa amezidiwa na miaka, akajipea nguvu, akakalia kiti chake. Na wakati akakalia kitanda yake, ni kuonyesha alikuwa amesongwa na uzee sana na ugonjwa. Sasa akapokea Joseph. Joseph akamuuliza, no, huyu Jacob baba yake akamuuliza, hawa wanao hawa ni nani? Akaambiwa hawa ni wanangu ambayo nimezaa nikiwa huko Misri, ambaye alikuwa anaitwa Manase na Ephraim. Kuliendaje? Mstari wa 3. Yakobo akamwambia Yusufu, Mungu Mwenyezi alinitokea huku Luzu katika nchi ya Kanaani. Tusome mstari wa 5. Basi sasa wanao wawili uliozalia katika nchi ya Misri kabla sijaja kwako Misri ni watoto wangu, yaani Efraimu na Manase, watakuwa wangu kama Ruben na Simeoni. And now thy two sons Ibrahim. Sasa huyu ni Jacob anaongea. Jacob is the one who is talking now, the father of Joseph. And he told Joseph, and now your two sons Ephraim and Manasseh, which were born unto thee in the land of Egypt before I came unto thee into Egypt, are mine, as Reuben and Simeon, they shall be mine. Sasa Yakobo ni kama Joseph amenyang'anywa watoto wawili,
Yes.
si ndivyo kumeendelea?
Ndio.
Baba yake akawanyang'anya. Kwa hivyo Israeli ni kama alikuwa na watoto ambaye aliyokuwa amezaa walikuwa 10. Walikuwa 10. Lakini sasa ameongeza watoto wengine wawili, Manase na Efraimu, ili wawe 12 watoto wa Yakobo.
12. Amen. Yes.
Hivyo ndivyo maneno imesema. Na ukienda usome utaona tu hivyo ndivyo kuliendelea.
Yes.
Tukiangalia mstari wa 6, na wazao wako utakaozaa baada ya hawa watakuwa wako, na jina langu la ndugu zako zao wataitwa katika urithi wao. Huyo tu ni Yakobo anaendelea kusema, and thy issue which thou beginnest after them shall be mine. Ati watoto wewe Joseph, watoto wale ambao utazaa baada ya Efraimu na Manase, hao watakuwa wako. Lakini hawa wawili Manase na Efraimu watakuwa wangu mimi. Ilikuwa inaelekea kubariki. Yakobo alikuwa anataka kubariki uzao ule ambaye utazaa Yesu Kristo. Na tukiangalia hapo ni kwa nini aliwatoa kutoka kwa wale, kutoka kwa Joseph. Tumeona ya kwamba ni kwa sababu hao wana wawili walikuwa wa Misri, na lazima Jakobu angebariki watoto wale watakuwa na lineage ya kutoka huko Daudi wakuje mpaka Yesu Kristo azaliwe.
Yes. Yes.
Kwa hivyo jambo lile Jakobu aliona ni ya kwamba ili asibariki watu ambao ni wa mataifa, kwanza atatoa hawa watu, ata inherit hawa vijana wawili.
Yes.
Akiwa inherit waingie katika agano la wana wa Israeli,
Yes.
awatoe kutoka kiumisri awaingize Kiisraeli ili awabariki.
Yes.
Hivyo ndivyo kulienda, hata kunaendanga hivyo mara mingi. Ni kwa sababu ukibariki adui yako atabarikiwa na ataendelea tu kukugonga,
Yes. Yes.
atakuwa amekuwa umemweka mizizi mingi.
Yes.
Lakini ili umalize, kwanza umtoe kutoka kwa uadui, umuingize kwako au kwa damu ya Yesu, ili umbariki akiwa huko.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Sasa atakuwa akiendelea na atakuwa akipanuka akiwa ndani yako au akiwa ndani ya ile mizizi inayostahili.
Amen.
Ni kwa sababu Mungu hawezi bariki wa Misri. Tumesikia hawa watoto walikuwa wamezaliwa na msichana ambaye alikuwa ni mtoto wa yani baba yao huyo msichana ambaye alizaa hawa watoto alikuwa Misri, na baba ya huyo msichana alikuwa wa miungu, alikuwa anaomba miungu.
Yes.
Sijui kama alikuwa anaomba miungu inaitwa ao. Kwa hivyo alikuwa kama priest wa miungu yao.
Yes.
Kwa hivyo lazima angetenganisha
Yes.
haya madhabahu yale ayalete kwa madhabahu hii ili awabariki.
Ndio. Amen.
Kama vile tunaona kama in Romans 11, Romans 11 verses 11, hatutasoma, lakini inasema ya kwamba we have to be grafted. Hata sisi tulikuwa watu wa mataifa juu shina ile ambayo ilizaa Waisraeli, sisi hatukuwa huko, lakini tulikatwa tukashikanishwa na hiyo ili tukawa watu wa kurithi ufalme wa mbinguni.
Amen.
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 Wana wa Israeli ndio walikuwa waingie katika ufalme wa mbinguni, lakini sisi watu wa mataifa lazima kungefanyika jambo ili tuingie katika ufalme wa mbinguni. Na ndiyo maana Paulo akaandika katika Romans ati lazima tungekatwa tufanyiwe grafting. Nani anajua grafting? Grafting, grafting, nisitumie jina ambayo ni mzito sana. Unajua grafting? Grafting ni kukata mti mbaya.
Yes.
Sasa na explain. Unajua grafting? Kuja utusaidie tu. Tunaongea mmoja na mwingine, mmoja na mwingine.
Amen.
Na tusisikie woga.
So grafting inaendaga hivi, ni mti kama hii ni avocado. Unataka hii mti ya avocado itoe machungwa. Unakata kidogo, unakata hivi hivi. Yaani unakata ikiwa imeenda hivi.
Yes.
Unachukua mti ya machungwa, unaweka kwa avocado alafu unafunga na kakaratasi hivyo, alafu sasa itazaa.
Yes. Amen.
Thank you so much.
Itazaa matunda. Amen.
Hiyo ndio grafting. Na watu wa matunda ndio wanajua hivyo.
Amen. Yes.
Lakini pahali amekosea kidogo, huwezi graft machungwa na avocado.
Oh my God.
Amen.
Amen. Amen.
Lakini tulisema tunasemezana ili tujuane na tuone ni aje.
Yes.
Grafting ni machungwa na ndimu. Unaona ndimu na machungwa.
Yes.
Kwa sababu machungwa yote ilikuwa ndimu.
Yes.
Sasa kachungwa kingine kanakuja kanakatiwa hivyo hivyo, amesema unakuja na hii kichwa yake na hii mizizi yake, ile mizizi na hii kichwa. Sasa hii mizizi ya hii mti lazima ikuje ipeleke izalishe hii kitu Imegraftiwa izae matunda, matunda tamu sana. Nafikiri sasa mmejua. Kwa hivyo lazima Israel, Manase wakifanyiwa grafting, na hata sisi lazima tukifanyiwa grafting, sisi watu wa mataifa, ili tuingie katika uzao wa Yesu Kristo, tuanze kuzaa mazao yanayopendeza na tukaurithi ufalme wa mbingu.
Amen.
Sasa hawa watoto sasa tulikuwa tunaangalia ni kwa nini walitwaliwa kwanza ili waingie katika uzao wa Israeli. Ndio maana hata siku ya leo tunajiitishana na Waisraeli. Israeli alikuwa Jacob. Jacob ndio iligeuzwa jina likawa Israeli. Kwa hivyo lazima wangetenganishwa na Umisri wawe wa Israeli. Na walifanya hivyo kwa sababu watoto wa Jacob yule mkubwa hangepatiwa urithi, hangepatiwa urithi wa kurithi hiyo kubarikiwa, kwa sababu Biblia tukisoma sana alikuwa amedhihaki kitanda cha baba yake. Huyo mtoto yake Reuben, the firstborn of Jacob, he defiled the bed of his father. So he could not be given the responsibility to be blessed. And thus thou he did what he did. Kwa hivyo Mungu alikuwa anachagua yule mtu ambaye alikuwa mdogo sana ili ambariki.
Yes.
Nao tunaenda tu polepole, maswali itakuja baadaye, lakini usijali, ni mepesi.
Amen.
Tuko katika hiyo tu mstari wa 40, hiyo chapter 48. Nataka turuke tuone pahali hao watoto walikuwa wanabarikiwa sasa.
17.
17. Tukiingia mstari wa, hebu tuanze mstari wa 6, mstari wa 9 ili tuende pamoja. Mstari wa 9. Yusufu akamwambia baba yake, hawa ni wanangu Mungu alionipa hapa. Akasema, tafadhali, Yakobo akasema, tafadhali uwalete kwangu nami niwabariki. Mstari wa 10. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake, naye akawabusu na kuwakumbatia. Mstari wa 11. Israeli akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Mstari wa 13. Yusufu akawaendea wote wawili, Efraimu katika mkono wake, Yusufu akawaweka wote wawili, Efraimu katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto wa Israeli, na Manase katika mkono wake wa kushoto kuelekea mikono ya kuume ya Israeli. Sasa tumeona vile Joseph anataka.
Yes.
Joseph alikuwa anataka Manase yule alikuwa mkubwa abarikiwe na Jacob,
Yes. Yes.
na yule alikuwa mdogo wake Efraimu asije akabarikiwa. Kwa hivyo alikuwa anataka ule ambaye ni mkubwa au the firstborn to be blessed by Jacob.
Yes.
Na tumesikia ya kwamba Jacob was very old. Jacob alikuwa very old, alikuwa mzee sana, hata hakuwa anaona, hata hakuwa anajua huyu ni nani, huyu ni nani, kwa sababu alikuwa almost blind. Sasa akashika Yusufu, akashika hawa watoto wawili juu Jacob alisema atawabariki. Yusufu akawashika wote wawili. Wakati alipowashika wote wawili, alikuwa anataka kuwabariki. Haya. So Joseph, nataka watu wawili kujeni hapa. Very good. Nataka kudemonstrate. Usikanyage waya. Simama hapa mbele. Tuseme mimi ni Jacob, ni Joseph. Huyu ni Manase. Huyu ni Ephraim. Na ninataka Yakobo awabariki.
Yeah.
Sasa sijui nani atakuwa Yakobo hapa wakubariki. Aya, kuja, kuja. Aya, keti katika hiyo kiti. Juu Yakobo alikuwa mzee sana, hakuwa anaamka, alikuwa hata haoni, alikuwa amekalia kitanda yake tu. Mimi ni Joseph. Na mimi nikiwa Joseph nikashika yule nataka abarikiwe na mkono wa left.
Left.
Yule alikuwa anataka abarikiwe.
Yes.
Kwa sababu mkono wa Yakobo uko pande gani?
Uko upande wa left.
Uko pande hii.
Yes.
Kwa hivyo nikiwalete hivi atabarikiwa
Yes. Na huu mkono wa right.
na mkono ya right. Very good mchungaji. Lakini huyu mwingine alikuwa hakuwa anataka abarikiwe kama desturi zao.
Yes. Yes.
Sasa akawaleta
Kwa
kwa Yakobo ili wanawe wawili wabarikiwe. Naye Yakobo hata kama hakuwa anaona, akashika mikono yake miwili hivi.
Simama.
Mnaona? Simama. Akashika huyu sasa ni Yakobo.
Ndio.
Alikuwa anataka kubariki hawa watoto wawili.
Yes.
Akafanya mikono yake hivi. Haleluya.
Amen.
Akabariki nani? Na huyu akafanya nini?
Akalaaniwa.
Akabariki huyo. Amen.
Amen.
Hebu tuone kama hivyo ndivyo maandishi imesema. Hebu ketini hapa. Tusome mstari wa 14. Hiyo sitasoma kwa sababu nataka msome, pengine Biblia yangu haisemi hivyo.
Yes.
Nani atatusomea? Nani atatusomea? Tutaenda tu musmus pole pole tu. 14 kuendelea, endelea mpaka nitakwambia.
Mwanzo 48:14 inasema, Israeli akanyosha mkono wake wa kuume.
Aha, akanyosha mkono wake wa kuume.
Akauweka juu ya kichwa cha Efraimu.
Akauweka juu ya kichwa cha Efraimu aliyekuwa mdogo,
aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto
na mkono wake wa kushoto
akauweka juu ya kichwa cha Manase,
akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua
huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa kwanza.
atiavyo mkono, Maana Manase ndiye alizaliwa kwanza. Twende tu mpaka tumalize.
Akabariki Yusufu,
Akabariki Yusufu,
akasema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahimu na Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote hata siku hii ya leo. 16. Naye malaika aliyeniokoa na maovu yote na awabariki vijana hawa.
Na mkumbuke ya kwamba sasa Yakobo ndiye anawabariki sana.
Yes.
Hiyo ni maneno ya Jacob alikuwa anasema akibariki hawa watoto.
Yes. Ndio. Amen.
Endelea.
Jina langu na liitwaje juu yao, na jina la baba zangu Ibrahimu na Isaka, na wawe wingi wa watu kati ya nchi.
Amen. Kwanza mumeona amewatwalia.
Yes.
Juu inasema naye malaika aliyeniokoa na maovu yote na awabariki vijana hawa, jina langu na litajwe juu yao.
Amen.
Sasa halitatajwa juu ya Wamisri, litatajwa juu yao, na yeye ni Israeli.
Yes. Yes. Yes.
Vile tunasemanga Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo.
Yes. Ndio. Na Yakobo. Yes.
Haya, tuendelee.
17.
17.
Yusufu alipoona kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraimu, ikawa vibaya machoni pake.
Kifikisha hapo kwanza.
Mhm.
Unaona Yusufu sasa hapa ameona vile baba amefanya nini?
Amedivert mikono.
Ametaivati mikono yake.
Yes.
Ameona Yusufu amefungua macho, hakuwa kwa kubarikiwa, akafungua macho, akaona ai, huyu baba yangu amecross mikono yake, anabariki yule hakuwa anataka abariki, na yule ambaye hakuwa anataka asibarikiwe ndiye anabarikiwa.
Yes. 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 Yes.
Hivyo ndivyo kulikuwa kunaenda.
Yes.
Hebu tuendelee.
Akauinua mkono wa babaye,
Akauinua nini?
Mkono wa baba.
Mkono wa babaye
auondoae katika kichwa cha Efraimu,
auondoe katika kichwa cha Efraimu
ili auweke juu ya kichwa cha Manase.
ili auweke katika kichwa cha Manase. Fikisha hapo kwanza.
Amen.
Hebu kuja.
Amen.
Si ni huyo ameweka mikono hivi, anabariki huyu, na mimi nikiwa Joseph, huyu hakufanya vile kulikuwa kuna stahili.
Yes. Ndio. Good Yes.
Joseph akakuja akaeleza baba, hivi sio vile nilikuwa nataka, leta hii mkono weka hapa ili wabariki hivi.
Yes. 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 Yes.
Naye akasema nini? Keti chini.
Yusufu akamwambia babaye, sivyo babangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza.
Sivyo baba yangu. Maana huyu ni mzaliwa wa kwanza.
Weka mkono wako wa kuume kichwani pake.
Weka kichwani pa Efraimu.
19.
19.
Babaye akakataa,
Babaye akakataa akasema, ninajua mwanangu, na yeye naye
akasema, najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa,
Amen.
atakuwa taifa,
yeye naye atakuwa mkuu,
yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake
lakini ndugu zake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye,
atakuwa mkuu kuliko yeye.
na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa.
Wa mataifa.
Amen.
20, soma 20.
20. Akawabariki siku ile akasema, katika ninyi Waisraeli watabariki wakisema, Mungu na kufanye kama Efraimu na Manase.
Yeah. Yes. Yes.
Akamweka Efraimu mbele ya Manase. 21. Israeli akamwambia Yusufu, angalia mimi ninakufa, lakini Mungu atakuwa pamoja nanyi, naye atawarudisha mpaka nchi ya baba zenu.
Amen. Hivyo ndivyo kulivyokuwa.
Amen.
Ni katika Biblia, hivyo ndivyo ilisema ya kwamba yule kijana aliyekuwa mdogo, aliyekuwa Efraimu, alibarikiwa.
Yes.
Naye Manase hata kama hakubarikiwa, alinenewa maneno mazuri.
Yes.
Hata yeye atakuwa mtu, atakuwa amepanuka zaidi.
Yes.
Lakini nataka tuangalie hivi, hata kama baba Yakobo hakuwa anaona, Roho wa Mungu alikuwa ndani ya Yakobo.
Yes.
Kama vile vile tu tuliona wakati mwingine Roho wa Mungu akienenda pamoja na Elisha pali alikuwa anaenda kutoa mali ya yule mfalme aliyeponywa.
Yes.
Kukasemekana, was my spirit not with you as you are going where you are going? And I saw everything that was happening. It has come again now. Kumekuja mambo ingine sasa ya kwamba hata kama Yusufu alisikia vibaya kuona mtoto wake wa Yusufu, mtoto wake wa pili ndiye amebarikiwa, akafikiria ata divert blessings kutoka ile baba alikuwa anawawekelea, a divert, lakini Mungu hawezi divert.
Yes. Amen.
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 Mungu akisema umebarikiwa, hakuna atakaye pinga.
Yes.
Hata iko wimbo wa Kikuyu unasema hata wakiinua mkono wa kulaani hutalaanika, ni kwa sababu umebarikiwa na Bwana.
Yes. Amen.
Nikueleze Bwana, nikueleze mtu wa Mungu, saa hii umesikia hilo neno. Yakobo amenyoosha mkono kwa wewe Efraimu. Nataka kukuita Efraimu.
Amen.
Ni kwa sababu watu hawataki ubarikiwe.
Yes.
Watu hawataki ubarikiwe, wanataka wa divert ili mtu mwingine abarikiwe.
Yes.
Kazini mwako watu hawataki ubarikiwe, wanataka mtu mwingine abarikiwe.
Yes. Ndio.
Lakini Yakobo alikuwa blind, hakuwa anaona, hakuwa anajua ni nini kinaendelea, lakini akaweka mikono yako ikiwa imetengana, akabariki yule mwingine, hakubariki yule mwingine.
Yes.
Hebu niwaeleze watu wa Mungu ya kwamba ukibarikiwa na Bwana hakuna atawesawishi usibarikiwe.
Yes.
Na uchukue hiyo baraka uchukue kutoka kwa mkono wa kuume wa Yakobo, ili watoto wako wanenee, watoto wako, kazi yako, shule yako, pahali popote pale ubarikiwe.
Yes.
Ni kwa sababu watu hawataki ubarikiwe, ndiyo maana wanakushika na mkono wao wa kulia, ili mtu akubariki asikubariki, abariki yule ambaye ameshikwa na mkono wa kiume. God bless you.
Amen.
Mimi nimefikisha hapo. Kile umeshika ni yako, kile hujashika enda usome, utashika.
Yes.
Amen.